Mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar, Dr. Bakari Ali Silima amesema Wizara ya Elimu itaendelea kuunga mkono juhudi za taasisi binafsi katika kuimarisha sekta ya elimu na kutoa taaluma hasa katika mafunzo ya amali. Tujiunge na mwandishi wetu.
Ninawatunuku vyeti vya kuhitimu mafunzo ya kompyuta kutoka chuo cha ZOI Institute, mliopo hapa na wasiokuwepo hapa, hongereni sana.
Akiwatunuku vyeti wanafunzi waliohitimu mafunzo mbalimbali katika chuo cha ZOI Institute, amesema hatua hiyo itasaidia vijana kupata taaluma na kujiajiri wenyewe kupitia mafunzo walioyapata ili kuweza kujikwamua kiuchumi.
Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na hasa kupitia mamlaka inayosimamia ya Mamlaka ya Mafunzo ya Amali itaendelea kusaidia na kuwekeza katika taasisi kama za ZOI Institute ambazo zinasaidia kukuza stadi, ajira na ustawi wa jamii kwa ujumla, kwa sababu hilo ndiyo malengo ya serikali. Kwa hivyo taasisi kama hizi lazima tuweze kushirikiana nazo.
Mkurugenzi mkuu chuo cha ZOI, Kasim Suleiman, amesema lengo la kuanzishwa chuo hicho ni kukabiliana na mahitaji ya jamii katika soko la ajira.
Kuhakikisha kwamba vijana wetu at least wanaondoka kuwa tegemezi katika familia na kuweza kujitegemea na kusaidia watu tofauti tofauti, lakini vile vile kuwa ni miongoni mwa wachangiaji wa pato la taifa la nchi hii. Ukiangalia kozi tunazotoa sisi ZOI ni kozi ambazo nyingi hazihitaji mtu kuwa na elimu kubwa. Tumefanya hivyo kwa sababu sio wazazi wote ambao wanaweza kumudu zile gharama za elimu kubwa.
Mkuu wa chuo cha ZOI, Yohana Kabushi, amesema katika chuo chao wamepata mafanikio mbalimbali ikiwemo kuongeza idadi ya fani, kufundisha kwa vitendo na nadharia, na kuiomba mamlaka ya mafunzo ya amali kufanya semina za mara kwa mara kwa walimu ili kuongeza ujuzi na ubunifu.
Ili kufanikisha malengo yetu haya ya kuendelea kuwa chuo bora chenye kutoa elimu yenye tija kwa jamii, tunaiomba serikali kupitia Mamlaka ya Mafunzo ya Amali kuanzisha kituo cha mafunzo ya ujuzi kazini kwa hapa mjini ili kuwapatia mafunzo wezeshi walimu wetu kwa urahisi zaidi na kupunguza usumbufu wa kwenda Mkokotoni ambapo ndio kituo cha sasa cha mafunzo ya ubobevu kazini.
Akisoma risala kwa niaba ya wahitimu, Zainab Suleiman Hatib amesema licha ya mafanikio walioyapata bado anakabiliwa na tatizo la kukosa ushirikiano baina ya wazazi na walimu pamoja na wanafunzi kukatisha mafunzo kwa kushindwa kulipa ada.
Kila penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Baadhi ya changamoto tulizokabiliana nazo kama wanafunzi wakati wa kujifunza kwetu ni kama zifuatazo. Baadhi ya wanafunzi kushindwa kuendelea na mafunzo kwa sababu mbalimbali. Kukosekana ushirikiano kutoka kwa baadhi ya wazazi na walezi, hasa uwezeshwaji wa mafunzo ya vitendo.
Haisa Musa, ZBC.